Jina la Bwana libarikiwe. Nasema kwa jinsi ilivyo hekima ya Mungu sivyo ambavyo ilivyo hekima ya mwanadamu. Amen. Mwanadamu anayo hekima ambayo ukitazama kwa undani sisi tunaona ni hekima inayotuwezesha sisi kufanya mambo yote mema. Amen. Mtu akitumia hekima aliyo nayo kwa kufanya jambo fulani likawa zuri, au mtu akilifanya jambo fulani kwa upole. Hello? Mtu akilifanya jambo fulani kwa upole tunaita ana hekima. Amen. Lakini tunavyoweza tukaitafakari hekima ya Mungu ni tofauti na jinsi tunavyoweza tukatafakari hekima ambayo wewe uko nayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiangalia kwenye maandiko, ukisoma kile kitabu cha Methali ule mlango wa kwanza. Thank you Jesus. Kitabu cha Methali ule mlango wa kwanza mstari ule wa 7. Yes Lord. Kitabu cha Methali ule mlango wa kwanza, lakini tutasoma pamoja ule mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Haleluya. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Lakini utakapodharau kumcha Bwana, wewe unakuwa mpumbavu. Amen. Kama Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, maana yake wewe unapoacha kumcha Bwana unakuwa mpumbavu. Na anasema wapumbavu wanaidharau hekima na adabu. Haleluya. Kwa maana hiyo unapoacha kumcha Mungu wewe unakuwa mpumbavu, kwa sababu Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa maana hiyo mtu yoyote ambaye hana maarifa ni mpumbavu. Oh, come on. Hello. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini wale wapumbavu wanadharau hekima na adabu. Kumbe hekima unaipata unapomcha Bwana. Haleluya. Maarifa unayapata unapomcha Bwana, lakini usipomcha Bwana wewe unakosa hekima, na ukishakosa hekima unakuwa mpumbavu, kwa sababu unadharau maarifa yaliyo ndani ya hekima ambayo ni kumcha Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kumcha Bwana inapotuambia ni chanzo cha maarifa, ndani ya maarifa kuna hekima. Na wewe utakapodharau kumcha Bwana, manake unakuwa mpumbavu utakayedharau hekima na adabu. Haleluya. Sasa hekima ya Mungu sio hekima ambayo uko nayo wewe. Amen. Hekima ya Mungu ni tofauti na hekima ambayo mwanadamu yuko nayo. Sikia nikwambie kitu kimoja. Usipoijua hekima ya Mungu juu yako utaona mateso, lakini ukiwa mpumbavu utadharau. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, thank you Jesus. Soma kitabu Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ule mlango wa kwanza mstari ule wa 25. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa kwanza mstari wa 25. Kuna mtu ampaona eh?
Amen.
Nisomee hapo.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Aya, sikiliza hii. Anasema kwa sababu upumbavu wa Mungu oh my God, my Lord. Hallelujah. Anasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi Ya mwanadamu. Aha.
Na udhaifu wa Mungu
Na udhaifu wa Mungu
una nguvu zaidi ya wanadamu.
Una nguvu zaidi ya wanadamu. Sasa sikia nikwambie kitu. Biblia inaposema upumbavu wa Mungu una nini? Una hekima zaidi ya mwanadamu. Na Biblia imesema hivi kwenye kile kitabu cha Mithali ule mlango wa kwanza, Biblia imesema hivi, kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa, lakini wapumbavu wanadharau hekima. Alafu Biblia inasema kwamba kwa maana upumbavu wa Mungu una hekima kwa mwanadamu. Maana yake kile ambacho wewe Mungu anachokifanya kwako ukaona hakifai, kwa Mungu ndiyo hekima. Ambacho wewe ukikitazama unaona upumbavu. Halo, halo. Kuna mtu mmoja ananielewa? Mungu anaweza kafanya jambo kwako ambalo yeye akilitazama anaona hekima, lakini wewe ukiliangalia unaona upumbavu. Kuna mtu mmoja ananielewa? Ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna mtu mmoja Biblia inasema aliwahi kuwa rafiki wa Yesu. Amen. Aliwahi kuwa nani? Rafiki wa Yesu. Alipokuwa rafiki wa Yesu, Yesu akasababisha, narudia tena, nasema Yesu akasababisha yule mtu akaugua. Amen. Na alipougua, ndugu wa yule rafiki wa Yesu wakamfuata Yesu, wakamwambia, Bwana, ndugu yako hawezi, anaumwa. Amen. Kwa nini nimesema Yesu alisababisha? Kwa sababu Yesu alikuwa anajua ule ugonjwa wa yule rafiki yake umetoka wapi. Haleluya. Biblia inasema hivi, wakati Mariamu na Martha wamemfuata Yesu kwa ajili ya ndugu yao, amen, Lazaro, Yesu akawaambia hivi, ugonjwa wa Lazaro si wa mauti. Halo. Yesu aliposema ugonjwa wa Lazaro si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, manake Yesu alikuwa anajua ule ugonjwa umetoka kwa Bwana kuja kwa Lazaro kwa ajili ya utukufu wake. Sasa ile ni hekima ya Mungu ambayo wewe ukiitazama unaona upumbavu. Kwa nini Mungu asababishe mtu augue? Kwa nini Mungu asababishe mtu afe? Kwa sababu tu ya utukufu wake. Kuna mtu mmoja anaelewa? Mungu anaweza akasababisha kitu kwako, lakini kumbe anataka yeye awe na utukufu, lakini ukikiangalia kile kitu ambacho Mungu amekifanya kwako utaona ni upuuzi. Na ndio maana Biblia inasema hivi, upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Wakati Yesu anamwambia Mariamu na Martha kwamba ugonjwa huu wa Lazaro sio wa mauti, Yesu akaondoka, Lazaro akafa. Kwa maana hiyo Yesu alitoa wrong prophecy. Amen. Alitoa nini? Wrong prophecy. Kwa nini? Kwa sababu alitabiri kwamba ugonjwa huu sio wa mauti na Lazaro akafa. Yule aliyeambiwa kwamba ugonjwa huu sio wa mauti, halafu akaona ndugu yake kafa, unadhani angesema nini? Angesema huu ni unabii wa uongo. Yesu ameniambia jambo ambalo halijatimia. Aliniambia ugonjwa wa Lazaro sio wa mauti, mbona Lazaro kafa? Tena wakamzika. Siku zikapita tatu, ikaenda siku ya nne, lakini Lazaro haamki. Haleluya. Lakini wakati Yesu amekutana tena na Mariamu na Martha, Biblia inasema wakamfuata, wakamwambia, Bwana, tulikwambia ya kwamba ndugu yako hawezi. Sasa angalia, utajua ya kwamba Yesu alijua kwamba Lazaro kafa. Akauliza, mmemuweka wapi? Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu akuuliza yuko wapi nimfuate, akauliza mmemuweka wapi? Maana Yesu alijua kwamba huyu jamaa kafa. Sasa baada ya kufa amehifadhiwa wapi? Amen. Yesu akasema, kwani hamkuamini? Kwani hamkuamini nilichowaambia? Ya kwamba amini amini nawaambieni, mtu ajapokufa ataishi. Hata ukiniamini mimi hautaonja mauti kabisa. Amen.
Kwa hiyo Yesu akamwomba Baba akasema hivi, Baba, naomba watu hawa waamini ya kwamba wewe ndio uliyenituma. Hello? Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yesu alipokuwa anawaambia watu mimi ndimi ufufuo, watu walikuwa hawaelewi. Wewe unatuambiaje wewe ndio ufufuo wakati hata mauti hujaonja? Kwa hiyo Yesu ikabidi aonyeshe advertise kwamba nimewaambia mimi ndimi ufufuo, nyinyi hamuamini. Sasa ngoja nilete ugonjwa, Lazaro augue, halafu afe, halafu mimi nije nimwamshe siku ya nne. Kwa sababu Yesu alifufuka siku ya tatu, kwa hiyo akaona tusije kuwa sawa na Lazaro, ngoja nimuongezee siku moja ili ziwe nne. Nikimfufua siku ya tatu kutakuwa kuna kina Yesu wawili, lakini ngoja afufuke siku ya nne. Hello? Kuna mtu ananielewa? Yesu alilala kaburini siku tatu, alikuwa ana uwezo wa kurudi siku ya tatu akamwamsha Lazaro, lakini Yesu alijua ya kwamba nikimwamsha Lazaro siku ya tatu tutakuwa wa Yesu wawili, itaonekana wote tumefufuka siku ya tatu. Hebu acha huyu jamaa aongeze siku moja ziwe nne, ili nikimfufua kuwe na tofauti. Haleluya! Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana Yesu akasema, Bwana, ninaomba watu hawa wajue ya kwamba hakika wewe ndio uliyenituma. Amen. Kwa hiyo Lazaro alifufuliwa ili watu waamini ya kwamba Yesu ndiye aliyetumwa. Sasa Yesu, kama Yesu alijua ugonjwa aliyokuwa nao Lazaro ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa nini aliacha Lazaro akafa? Kwa nini hakumponya ule ugonjwa? Hebu sema, hekima ya Mungu ni upumbavu kwa mwanadamu. Haleluya. Sasa Yesu alipoamua kumwacha, ile ilikuwa ni hekima ya kwamba watu hawa wananiamini, lakini nataka waamini ya kwamba mimi ndimi ufufuo. Amen, amen. Haleluya. Sema amina nikusikie. Sema amina nikusikie. Haleluya. Kwa hiyo Yesu aliachilia ule ugonjwa kwa Lazaro ili utukufu wa Bwana uonekane. Kuna mambo mangapi yanafanyika kwako ambayo wewe ukiangalia utaona kwako ni mateso. Unapoona kwako ni mateso, Mungu anaona hekima. Kuna mtu mmoja ananielewa anachosema? Wewe unaweza ukapitia matatizo ambayo ukiyatazama yale matatizo unaona ni mateso kwako, lakini Mungu anaona ni hekima. Kwa sababu hekima ya Mungu ni mateso kwa mwanadamu. Hekima ya Mungu ni upumbavu kwa mwanadamu. Wewe lolote ambalo limetokea kwa Bwana kuja kwako, usilitazame kwa namna ya makosa, bali ulitazame ya kwamba ni hekima mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Hebu tuangalie kitabu cha Luka. Tuangalie kitabu cha Luka ule mlango wa 11. Thank you Jesus. Kitabu cha Luka ule mlango wa 11 mstari ule wa 49. Kitabu cha Luka ule mlango wa 11 mstari wa 49. Umepaona? Amen.
Mstari wa 49 nitasoma. Na kwa sababu hiyo, hekima ya Mungu ilisema,
Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama,
tazama, nitatuma kwao manabii
nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza.
na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza.
Haleluya. Umeona mstari? Anasema hekima ya Mungu ilizungumza. Amen. Kuna muda anaweza asiongee Mungu, lakini hekima ya Mungu ikaongea. Kuna mtu ananielewa anachosema? Biblia inasema hivi, hekima ya Mungu ilifanya nini? Ilizungumza. Lakini hekima ya Mungu ilizungumza nini? Amen. Biblia inasema hivi, hekima ya Mungu ilizungumza nini? Oh my God. Sura 49. Anasema na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema. Kwa hiyo kilichosema ni hekima ya Mungu. Sasa nimesema hivi, hekima alionayo Mungu ni upumbavu kwa mwanadamu. Kwa nini ni upumbavu kwa mwanadamu? Biblia inasema hivi, hekima ya Mungu ilizungumza Ikasema, lakini hiyo hekima ya Mungu ikasema nini? Anasema ikasema, tazama nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza. Sasa angalia jinsi hekima ya Mungu ilivyo upumbavu kwa mwanadamu. Mungu amejua ya kwamba ninapeleka mitume, ninapeleka na manabii, lakini watauawa. Na Mungu hivi, huyu ni Mungu wa namna gani anayejua kwamba hawa watu wanakwenda kuuawa lakini anawatuma? Hello? Hivi unaelewa ninachosema? Mungu anaona kwamba hawa watu nao watuma wanaenda kufa, lakini kwa sababu ni hekima yake inaongea kwamba ninawatuma watu hawa, ninajua ya kwamba kuna wengine watakufa, lakini kuna baadhi yao hawatakufa ila watafukuzwa. Lakini kinachoongea ni hekima. Kwa hiyo Mungu amejua ya kwamba kuna watu wanaenda kufa, lakini bado Mungu akawatoa akawatuma. Hebu jiulize swali, Mungu anafurahia kuona watu wanakufa? Hekima ya Mungu ni upumbavu kwa mwanadamu. Kuna mtu mmoja ananielewa? Biblia inasema hekima ya Mungu ikaongea. Ikaongea nini? Tazama, ninawatuma mitume na manabii kwao, lakini watawaua na wengine watawafukuza. Sasa hekima ya Mungu inajua kwamba hawa mitume wanakwenda kufa. Hivi mimi nitume mtoto wangu aende akafe, halafu Mungu anasema hekima. Sio kuna mtu ananielewa? Halafu yeye Mungu anaona nini? Anaona hekima. Halo. Yeye Mungu anaona hekima. Jambo hili kwako wewe ni upumbavu. Wewe huwezi kutuma mtu aende akafe. Are you getting me? Huwezi kutuma mtu aende akafe. Alafu Mungu anaona hekima. Na anasema nitatuma wengine wataenda watauawa. Mungu anaacha watu wafe. Halafu yeye anaona nini? Hekima. Hivi Mungu anaacha watu wafukuzwe. Alafu yeye anaona nini? Hekima. Hello? Sit down. Ndio maana nasema hivi, hekima ya Mungu ni upumbavu kwa mwanadamu. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini hekima ya Mungu isiwe hekima ya kwetu? Na kwa nini iwe hekima ya Mungu upumbavu kwetu? Kwa sababu chochote ambacho Mungu anaweza akafanya juu yako ambacho yeye ataona kwake kina hekima, wewe utaona ni upuuzi. Kuna mtu mmoja ananielewa? Ngoja nikupe mfano mmoja. Umeomba sana uolewe, umeomba sana uoe, alafu bahati nzuri unapata mwanaume, unapata mwanamke, unaolewa naye, unamuoa. Alafu baada ya muda mchache Mungu anaisambaratisha ndoa yako. Amen. Na Mungu anaisambaratisha ndoa yako kwa sababu ameona kwamba mume wako atakuja kuvamiwa kesho kutwa kwa kuto kumwamini Mungu, atakuua. Sasa ili huyu mwanaume asikuue wewe, Mungu anaamua kuisambaratisha hiyo ndoa kukuokoa wewe. Na Mungu anaweza akapandikiza tatizo ili wewe na huyo jamaa mgombane, muachane, ili wewe uondoke. Kwa nini Mungu anaweza jambo hili? Kama umeoa ama kuolewa na asiyeamini na kumtakasa imeshindikana. Unajua kuna watu wana kiburi cha uzima. Amen. Yaani hata kama umeokoka unatamani kumuokoa na mwenzako, lakini kiburi cha uzima alichonacho ndani kinasababisha asiipokee kweli. Mungu hawezi kuacha wewe uangamie kwa sababu ya mtu asiyetaka kupokea kweli. Mungu anaweza akasababisha wewe ukaiba. Yaani Mungu, mimi nakwambia Mungu, upumbavu hekima ya Mungu ni upumbavu kwa mwanadamu. Siku hiyo mume wako amerudi na 200,000. Ameweka 200,000 mezani. Mungu anaona, aha, hizi hela leo ndio zinakuwa source ya kumtenganisha mwanangu na huyu mwanaume atakayemuua wiki lijalo. Nafanyaje? Mungu anaweka kwako roho ya tamaa. Unaziona zile pesa, sijalipa vikoba. Umebeba unafunga kwenye kanani, unaenda kulipa vikoba. Jioni umerudi unaanza kusingizia watoto. Nyie watoto nyie, nani amechukua hela ya baba yenu? Hello. Amen.
Bahati mbaya unasahau, unaenda kuoga na hela 200,000 umeifunga kwenye nguo. Jamaa ghafla anaona kwenye kanga kuna kifundo hivi. Ah, ngoja nifungue hapa niangalie kuna nini. Ghafla anakuta ile hela imebaki 150,000. 50 umeshatumia. Ukitoka tu bafuni anaita watoto kwanza. Jamani, watoto wangu njoni hapa. Mama yenu leo alikuwa anawauliza nani ameiba hela yangu, si ndio? Ndio, ndio baba, ndio. Sasa nataka niwaambieni kwamba mama yenu jizi, mama yenu jambazi, hela zangu hizi hapa, mama yenu aliziiba. Akasema no, hey, we nini, hey, tayari kuu. Lakini ni Bwana ameshusha hekima ambayo wewe ukiiangalia unaona upuuzi. Na Mungu akifanya hivyo, angalia mwanaume anapata hasira ya kuto kukusamehe, kwamba huyu amedhalilisha mpaka watoto wangu, anawaita watoto wangu mimi wezi, kumbe yeye ndio kaiba hela, amewasuta watoto, amewapa watoto adhabu, kumbe yeye ndio amebeba hela. Lelelelelele, huyu mwanamke mimi simtaki tena. Mungu mbinguni anaona. Haleluya. Amen. Mungu kule anashangilia kwamba kuna roho ya mtoto wangu inapona, kwa sababu hili ni jamaa. Wiki mbili zijazo lingeingiliwa na roho ya mauaji, lingemuua huyu binti. Bora nimuondoe ili huyu jamaa akivamiwa na roho ya mauaji, huyu binti awe hayupo. Oh, listen. Unaweza ukasema Mungu hawezi kufanya hivyo. Ukisema Mungu hawezi kufanya hivyo, nitakwambia ukimkuta siku moja Abrahamu na Lutu, waulize Mungu aliwafanyia nini. Uliza. Mungu aligombanisha wafanyakazi wa Ibrahimu na Lutu ili Abrahamu na Lutu waachane. Wewe unadhani Mungu anashindwa kuachanisha wewe na wewe mwanamke wako? Anashindwa kuachanisha wewe na wewe mwanaume? God is able. He can do anything. Amen. Mungu aliona Lutu na kuheshimu, Ibrahimu na kuheshimu. Sasa ili ninyi muachane, najua mnachojivunia ni mifugo yenu. Na we Abrahamu kwa sababu ni mzee, na wewe Lutu kwa sababu ni mtu mzima, nyinyi si wagombanishi, nyinyi ndugu. Ngoja nipiganishe wafanyakazi wenu ambao sio ndugu. Hivi unanielewa? Mungu akateremsha roho pa. Wafanyakazi wa Ibrahimu na Lutu wakazichapa. Wakagombana wafanyakazi. Na wafanyakazi wakigombana haina shida. Huyu katoka Kigoma, huyu katoka nani huko Msewe, huko wapi, huko polini. Wakigombana no problem. Lakini Ibrahim na Lutu nyie ni ndugu wa damu. Mimi siwezi kugombanisha. Are you getting this? Hello? Kwa hiyo Mungu kitu alichofanya, aliwagombanisha wafanyakazi kwa sababu hawa sio mmoja, hawa sio ndugu. Lengo ni moja tu. Mungu alikuwa anataka Ibrahimu na Lutu waachane. Mungu akatelemsha roho ya ugomvi, wakaachana. Acha hiyo, kuna watu walikuwa wanajenga mnara. Lengo lao lilikuwa ni kupanda kwenda kwa Bwana, si wapi waende wapi huko. Mungu akaona okay, issue mnataka kuja kwangu. Na Mungu alivyo mtaalamu wa lugha. Amen. Mungu ana lugha alufulela hulela. Amen. Mungu ana lugha alufulela hulela. Ukisema tu rika sara bashantore brahuse, ameshajua Bwana kwamba huyu jamaa amesema hakika Mungu ni muweza. Yeye ameelewa. Amen. Sema amen. Ukisema riko si ya, Mungu ameshajua kwamba hakuna Mungu kama wewe. Yeye ameelewa. Sema amina. Haijalishi utanena kwa lugha gani, Mungu anaiangalia dhamira ya moyo wako kwenye kunena kwako, naye anajua unamaanisha nini. Haleluya. Wewe unaweza ukaanza kunena Kizigua, wewe nena tu, Bwana anajua. Unaweza ukanena Kimakonde, haina shida, yeye anaelewa. Mungu alipoona wale jamaa wanajenga ule mnara, akaingia kwenye store yake, akaangalia kuna lugha ngapi zimebakia, akachota kwenye kindoo, akamwaga. Haleluya. Mungu alipomwaga, yeyote ambaye alikutwa, unajua Mungu ni sawa sana utoke hapo nje halafu matone ya mvua yao yanaanguka. Lile tone likikukuta kichwani, ndio hiyo lugha utaongea. Na mwenzako wa jirani na yeye la kwake. Kwa hiyo zile lugha zilimkuta kila mmoja na lugha yake.
Baadaye wakaanza, lete nyundo, analeta mchanga. Manake ukisema nyundo kwa lugha anayoelewa manake mchanga. Mwingine akimwambia okay, sasa mchanga ni huu hapa, lete mchanga, analeta sululu. Ukisema mchanga mimi naelewa, yani sululu. Wakagongana lugha, hawakuelewana tena, biashara ya mnara ikaishia hapo. Sema amina. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanya chochote kwako. Yeye anaona hekima. Amen. Wale watu wangefanikiwa kujenga mnara mpaka leo hii ndio ungekuwa mnara wa kwanza mkubwa wa kwenda mbinguni duniani, na watu wangekuwa wanaabudu huo mnara, kwamba Mungu aliruhusu watu wakajenga mnara kwenda mbinguni. Kwa hiyo njia ya kwenda mbinguni ni ile iliyojengwa na wale jamaa. Iko siku tutapanda kwenye ile njia, si unanielewa? Mungu akaona nyinyi hamna akili, mimi na akili kuliko nyinyi. Mungu akachota lugha akamwaga. Sema amen. Wewe unadhani kwa nini leo watu wanaenda kuabudu Israeli? Unadhani kwa nini? Wewe unadhani kwa nini leo watu wanasema Yesu Kristo wa Nazareti? Yesu sio Mnazareti. Na Yesu hajawahi kuwa Kristo wa Nazareti, hajawahi. Lakini watu wamejua tu kwa sababu Yesu alikuwa Nazareti, akafia Nazareti, basi ni Yesu Kristo Mnazareti. Yesu sio Mnazareti wala sio Mgalilaya. Ukisema Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe sikiliza, Nazareti ni mji, kuna kina Yesu kibao. Wewe unamsema Yesu gani? Yesu sio Mgalilaya, Yesu sio Mnazareti, na wala Yesu sio Myahudi. Ndio maana alikataa kuitwa mwana wa Daudi, sababu Daudi alikuwa Myahudi. Yesu angekubali kwamba yeye ni mwana wa Daudi, maana yake angekuwa Myahudi. Aligoma. Hey, ndugu zake wakaenda wakamlilia, msinililie mimi, jililieni nyinyi na watoto wenu. Hivyo nafikiri leo mimi nalia kwa sababu ya Yesu leo. Alishakataza msinililie mimi. Sasa mimi naanza, oh Yesu, mimi. Namlilia Yesu. Alishagoma, msinililie. Mnanililia nini? Lieni wenyewe. Kwa kumbe ukitaka kulia acha maombi kwanza. Lia, maliza afu njoo kuomba. Ukiingia kwenye maombi na machozi yako hakusikilizi kwa sababu alishasema msinililie. Maana watu lugha hawaelewi. Unaingia kwenye maombi na kilio. Bwana. Nishakataa. Msinililie jamani. Lieni kwanza ninyi na watu wenu. Kwa wewe na watu wako kusanya watu wako. Piga machozi yaishi. Ukimaliza njoo kwenye maombi uko mkavu safi. Hapo Yesu mtaelewana. Hala. Kuna mtu mmoja anaelewa? Natamani mtu anayeingia kwenye maombi yuko mkavu, jasiri, moyo wa simba, anaongea na Bwana Yesu hamna machozi. Hey! Kalie kwanza, ukimaliza njoo tuchape maombi. Haleluya. Hebu lia kwanza, ufanyaje? Malize. Maombi gani unaomba kwa machozi bana? Walienda pale wanalia. Tusamehe sisi. Sasa we taratibu. Usinililie mimi. Jililieni ninyi. Kwa hiyo ukitakulia kusanya watoto wako, lia umalize. Ukimaliza then come to Jesus. Hallelujah. Machozi mwisho chini ya Goligota. Goligota machozi hamna. Amen. Mnakuja kwangu mnalia. Lieni ninyi kwanza na watoto wenu. Mkimaliza kulia ndio mje kuomba mkiwa wakavu wazuri. Maombi gani yanaombwa kwa machozi? Sema amen. Halafu karibia naacha kukemea pepo. Tunakuelekea tunakaribia kuacha kukemea pepo. Amen. Tunataka tukue. Haleluya. Tunataka kufanyaje? Tukue. Kukemea pepo ni kwa zamani. Sasa hivi pepo anatakiwa akifika mlangoni pale anaishia hapo hapo. Amen. Wanaoingia humu wote pepo hakuna.
Hivi unajua hakuna mahali Yesu alikemeaga pepo. Pepo, kila kitu, toka, fire. Yesu hakuwa kukemea pepo. Hakuwahi kufanya hicho kitu. Na hakuna mahali pameandikwa alianza wewe pepo na kuamuru kuanzia sasa achia kwa jina la Yesu. Bana. Yesu alikuwa anasema tu umesamehewa dhambi zako zilizo nyingi, na pepo akamuondoka saa ile ile. Kwa hiyo kumbe unaposamehewa unasababisha pepo atoke. Sasa kuanzia leo dhambi zako zote utatubu mlangoni. Ukitubu kule na pepo anaondoka, unaingia humu ndani mtu uko smart, uko safi, tunamwabudu Bwana kwa roho na nini? Na kweli. Haleluya. Magonjwa ndio tutaombea. Amen. Kuanzia leo usitende dhambi tena katika jina la Yesu. Njoo uombe toba. Ugonjwa unakupata sababu wewe unatenda dhambi. Dhambi zikiwa hamna utapataje magonjwa maana wewe? Kuanzia leo usitende dhambi tena. Kuna muda mwingine Yesu akasema sijapata kuona imani ya namna hii. Imani yako imekuponya. Sio imani ya Mungu ilimponya. Yaani imani yako wewe inaweza kusababisha wewe mwenyewe ukapona. Haleluya. Oh, ngoja nikwambie kitu. Siku moja kuna mwanamke mmoja alikuwa anatokwa na damu. Fahamu ya kwamba wale wanawake walikuwa hawaruhusiwi kukaa karibu na wanaume. Ndio uangalie jinsi imani ilivyo ya ajabu. Yule mwanamke moyoni mwake akasemezana, nitakapomkuta Bwana Yesu sitaki aniombee, sitaki anitamkie neno. Yaani shughuli mimi nilionayo ni kugusa upindo wa vazi lake basi. Amen. Wewe jiulize, yule mwanamke alipataje upenyo wa kupita kwa wanaume 12? Yesu alikuwa na wanafunzi 10 na wale wanafunzi wote wako nyuma ya Yesu. Yule mwanamke alipenya penyaje mpaka akafika kwa Yesu, alafu akagusa lile vazi, alipogusa akageuka cha. Na ukiangalia Biblia haisemi kwamba yule mwanamke damu iliacha kutoka. Biblia inasema msiba. Biblia inasema msiba. Kilichoondoka kwa yule mwanamke sio damu, roho ya mauti. Oho. Hivi kuna mtu, Biblia haisemi damu ilikatika. Biblia inasema msiba ukamtoka saa ile ile. Maana kilichokuwepo kwa yule mwanamke sio kutokwa damu, alikuwa amebeba roho ya mauti bila yeye kujua, lakini ile roho ya mauti kwake ilikuwa inajidhihirisha kwa namna ya kutokwa damu. Oh. Ngoja nikwambie kitu. Kwa nini yule mwanamke alipomgusa Yesu pindo, Yesu aliposhtuka akasema nguvu zimeniisha? Yesu hajawahi kuombea mtu nguvu ikamwisha, lakini roho ya mauti iliyokuwemo ndani ya yule mwanamke ikapambana na nguvu ya uzima aliyokuwa amebeba Yesu. Listen. Listen. Let me give you this revelation. Let me tell you. Wakati Yesu alichokuwa amebeba, Yesu hajawahi kuombea mtu nguvu ikamwisha. Hakuwahi. Kwa nini? Kwa sababu roho za mapepo, roho za majini na roho zingine zote haziwezi kubeba nguvu ya Mungu. Kuna mtu ananielewa? Lakini mauti ina uwezo wa kumeza uhai. Unaelewa vizuri? Mauti ina uwezo wa kumeza uhai. Yule mwanamke alikuwa amebeba roho ya mauti, ilipokutana na nguvu ya uhai kwa Yesu, Yesu nguvu zikapungua. Kwa nini? Kwa sababu mauti ilipiga uzima. Yesu akaona kuna nguvu za uzima zimeondoka. Kuna mtu mmoja anaelewa? Yule mwanamke alienda, hakwenda kutafuta uponyaji, alikwenda kuacha mauti kwa Yesu. Kwa mara ya kwanza Yesu amepambana na roho ya mauti kwa mwanamke. Mwanamke alipomgusa Yesu akaona come on, something is wrong. Yesu akauliza, jamani, samahani, nani amenigusa? Wanafunzi wakasema, boss, vipi? Wewe watu wote hao wanakugusa, inakuwaje unauliza nani amekugusa? Yesu akaona, jamani, Hawa watu wote wanaonigusa wana magonjwa, lakini kuna roho ya mauti imenigusa. Are you getting it? Yesu akaona no, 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 no. Mimi nakwenda msalabani kwa ajili ya kuiondoa mauti, lakini kuna roho ya mauti haraka sana. Hey. Biblia haijasema ni nguvu za namna gani zilimwisha Yesu. Biblia haijasema. Je, ni nguvu za uponyaji? Haijasema. Je, ni nguvu ya uzima? Haijasema. Je, ni nguvu ya mauti? Biblia haijasema. Yesu amesema nguvu. Tunaposema nguvu manake power. Yesu akasema kuna power imeondoka. Kwa nini kuna power? Power ya nini? Listen, kwa taarifa yako, Yesu hakuwa amebeba nguvu ya kutoa mapepo. Yesu alikuwa amebeba nguvu ya kushinda roho ya mauti. That was the only power in Jesus. Yesu alikuwa amebeba nguvu ya kuishinda roho ya mauti. Hello? Wakati yule mwanamke amegusa lile vazi, maana yake roho ya mauti iliondoka ikamvamia Yesu. Ilipomvamia Yesu, kwa sababu mauti aliyokuwa anakwenda kuishinda Yesu ilikuwa kubwa kuliko mauti ya huyu dada. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Mauti ni mauti, haina ukubwa wala udogo, lakini nguvu ina ukubwa na udogo. Wakati Yesu ameguswa na ule dada, roho ya mauti iliondoka ikampiga Yesu. Ilipompiga Yesu, kuna kipande cha nguvu kiliondoka. Maana yake ile roho ya mauti ikahama kwa ule dada ikamvamia Yesu. Ilipomvamia Yesu, Yesu akaona kuna nguvu ya uzima imepungua. Akauliza, nani amenigusa? Nani? Ha? Yaani nani amepunguza? Kwa taarifa yako, Yesu hakuna mahali amewahi kulalamika kupunguziwa nguvu za Mungu isipokuwa kwa yule dada. Na Biblia inasema hivi, msiba maana yake death disappeared. Yule mwanamke mauti ilimuondoka saa ile ile. Why? Kwa sababu amekwenda kuhamisha ile mauti iliyokuwa kwake, ameipeleka mauti kwa Bwana wa uzima. Halafu Bwana wa uzima akaona kuna kitu kime Hey! My God, my Lord. Hallelujah. I'm a man of revelation. Wait, I'll teach it somewhere. Iko siku nitakwambia. Amen. Iko siku nitakwambia nini kilitokea saa ile. Hallelujah. Nitakapokuwa nafundisha juu ya roho ya mauti, unaweza kuwa umebeba roho ya mauti bila wewe kujua na ukadhani kwamba ni jambo jepesi. Yule mwanamke alikuwa anatokwa damu. Biblia inasema hivi, aliuza mali na vitu vyake vyote kwa ajili ya kujisaidia, lakini ilishindikana. Sasa jiulize swali, ilishindikanaje kupona damu? Kwa lugha moja ama nyingine, mauti haiponywi kwa dawa. Oh. Wakati yule mwanamke anahangaika na zile fedha, anauza mali alizonazo ili kwenda kutibiwa kwa waganga na matabibu ili apate uzima. Kwa bahati mbaya, mauti haitibiwi kwa dawa. Roho ya mauti ikikuvamia, madaktari watasema jamani, tumeshindwa. Na madaktari wakisema tumeshindwa, maana yake roho ya mauti imeshakuvamia. Na mauti haitoki kwa panado, mauti haitoki kwa tetracycline, bali mauti ilitolewa na jina kuu lipitalo majina yote. Biblia inaniambia ni jina la Yesu. Hey! Haleluya. Wakati yule mwanamke amekwenda pale, kilichokuwa kimesalia kwake haukuwa ugonjwa, ilikuwa roho ya mauti. Na ndio maana ile roho haikuponywa kwa dawa, haikuponywa na waganga wa kienyeji, ilienda kupokea kwa Yesu, kwa sababu yeye ndio aliyekuwa amebeba ushindi wa roho ya mauti. Come on somebody. Hey, Jesus Christ. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kuanzia leo Kama hekima ya Mungu imekuwa upumbavu kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama hekima ya Mungu imekuwa upumbavu kwako, jambo lolote ambalo kwako limefanyika, jambo lolote ambalo kwako linakutesa, ambalo umejaribu kwa waganga imeshindikana, umejaribu kwa madaktari imeshindikana, nataka nikwambie mkimbilie Bwana haraka haraka. Mkimbilie Bwana Yesu haraka. Oh, karabosha na mama mabosa. The only solution is Jesus. Amen. Amen. Okay, let me close. Let me close. Biblia inasema hivi, hekima ya Mungu ni upumbavu kwa mwanadamu. Alafu kitabu cha Luka 11:49 Biblia inasema hivi, basi kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ikaongea. Maanake hekima ya Mungu ikasema. Lakini hekima ya Mungu ilisema nini? Hekima ya Mungu ikasema hivi, nitapeleka mitume na manabii. Amen. Lakini hekima ya Mungu ilijua ya kwamba baadhi ya manabii watauawa na wengine watafukuzwa. Hekima ya namna gani hii inayoruhusu watu waende wakafe, halafu yeye Mungu anaona hekima? Soma Biblia ya Kiingereza. Kitabu cha Luka mlango 11 mstari 49. The book of Luke chapter number 11 verse 49.
Therefore, also said the wisdom of God,
Also says the wisdom of God,
I will send them the prophets
I will send them the prophets and the apostles,
and the apostles, and some of them
and some of them
they shall slay and persecute.
they shall slay and persecute. The wisdom of God is speaking. So now, look at it. It was wisdom for God to send some prophets. It was wisdom in God to send some apostles. But the wisdom of God knows that these people are going to die. Hekima ya Mungu ilijua kwamba hawa watu wanaenda kufa. Are you getting it? Kuna muda shida ulio nayo usiichukulie kama tatizo, lakini shida ulionayo uichukulie kama utukufu kwa Bwana. Hello, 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 hello. Are you getting it? Kuna muda shida ulionayo usiichukulie kama tatizo. Hello? Lakini kuna muda shida ulionayo ichukulie kwamba ni utukufu kwa Bwana. Oh, listen. Unaweza usielewe. Unaweza usielewe kwa nini tatizo langu halitoki? Kwa nini shida yangu haiishi? Mbona nimekuwa na tatizo hili kwa muda mrefu kiasi hiki? I'm telling you, it is wisdom to God. Hey, come on. Listen. It is wisdom to God. Sasa Mungu anachotaka, anatamani wewe ujue kwamba ulichonacho ni hekima kwake ili akiondoe. Wewe ukiona ni mateso, hakiwezi toka. Ngoja nikwambie, Mungu aliruhusu Ayubu ateswe na shetani. Kwa Mungu ilikuwa ni hekima. Amen. Lakini kwa Ayubu ulikuwa ni upumbavu. Why? Ayubu alikuwa anateswa na ugonjwa alionao kuliko kumtazama Bwana. Ndio maana kuna muda Mungu alikuja kwa Ayubu akamwambia Ayubu, nenda ukawaombee hawa Eliezeri Mdameski na nani sijui Mnaamati, nenda ukawaombee. Ayubu akakataa kwamba Mungu, inawezekanaje nikawaombea hawa ili hali na mimi Hello?
Lakini Mungu alikuwa anaona Ayubu, huo sio ugonjwa, ni hekima kwangu. Hey. Unaelewa? Mungu alikuwa anajua kwamba hili sio tatizo. Unajua mafundisho ninayofundisha, oh my God. Ngoja niwaambie kitu. Kuna muda Mungu huwa ananibebesha kitu ambacho mimi mwenyewe nikibeba naona kinanitesa. Amen. Hiki ambacho nakifundisha hapa kwenu, kama sio watu watatu wanne tu wanaonielewa. The majority hamwezi kunielewa. Wewe unaweza ukawa umekuwa na shida kwa miaka mingi sana, umekuwa na tatizo kwa miaka mingi sana, lakini hilo tatizo alitingishwi hata na maombi. Yaani tunakuombea lakini ngoma haitingishiki. Amen. Jamani, tuhamie upande wa pili. Ni hekima kwa Mungu. Amen. Wewe ukijua kwamba ulichonacho ni hekima kwa Bwana, ondoa upumbavu wako. Usianze, unajua mimi ni shida, nimeombewa Jehova Messi. Jehova Messi hamna nguvu ya Mungu, wameshaniombea sana. Yaani mwenzenu hii kitu lele. Kuna muda Mungu ameweka kwa sababu ya hekima. Kuna muda Mungu ameachilia kwako ili kukupunguza spidi. Si unaelewa? Kama Mungu amekusudia uondoke duniani baada ya miaka 100, Mungu akiangalia mwenendo wako unaweza ukaondoka ukiwa na miaka 60. Mungu anaweka speed governor itakayokupunguza mambo yako ili uishi miaka mingi. Lakini kuna watu leo hii wako HIV positive. Amen. Hawatumii dawa, hawaumwi, hakuna chochote kinatokea kwao, lakini wamepima, wamegundua they are positive. Amen. Usilichukulie tatizo hilo kama ugonjwa. Fahamu ya kwamba mwili ulionao sio mali yako. Kwa jinsi ambavyo wewe unaweza ukadekoreti nyumba yako, ukaweka makochi pale, ukapaka huku rangi ya bluu, ukaweka hapa kigai, ukaamua kupikia leo sebleni, ndivyo na Bwana anavyoweza akaufanya mwili wako vile yeye anataka. Haleluya. Nini ufanye? Unachotakiwa kufanya ni kuishika hekima ya Bwana iliyo upumbavu kwako. Aha. Usije ukaanza kusema yani ugonjwa huu, yani matatizo haya, yani mimi mwenzenu mbona hayaniishi, yani mimi mwenzenu. Kuna muda mtazame Bwana, anaweza kuwa amefanya kwa hekima. Na anasema hivi, upumbavu wa Mungu una hekima kuliko mwanadamu. Amen. Bali hekima ya Mungu kama imezidi mwanadamu. Biblia inasema hivi, bali mpumbavu narudia, bali mpumbavu huacha hekima na adabu. Are you getting it? Leo nimekuja kumuomba Bwana, tatizo lolote linalokusumbua ambalo alijaondoka kwako, ambalo alijachomoka kwako, kila kinachokuzonga, kila kinachokuumiza ambacho kwako akijawahi kuondoka, ninaomba Mungu aniambie kama ni hekima. Kama Biblia inasema Mungu hekima yake iliongea kwamba nitatuma mitume na manabii wanaenda kuuawa. Yaani Mungu alikuwa anaona manabii wakifa ni hekima, na wengine wakifukuzwa ni hekima. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa? Ngoja nikwambie kitu.
Siku moja nilipita mahali nikaona watu wanajadili mstari mmoja kwamba unajua watu wanasema Yesu alikuwa mtu mzuri sana. Hivi inawezekanaje kweli mtu mzuri akaulani mti wa matunda na mti ukanyauka? People are discussing. Huyu Yesu, Yesu gani sasa ameenda kwenye mti amegundua matunda hamna? Kwani yeye hakuona Yesu kwamba ule mti matunda haya? Kwani mti unaongea? Ule mti inawezekana ulikuwa hauna matunda kwa sababu watu wamepita wameyachuma. Kwani mti una akili ya kusema ngoja tunda hili nimwekee Yesu? Kwani mti unaongea? Mti ungekuwa unaongea ungewaambia wanaochuma, jamani acheni hilo tunda, Yesu atakuja. Si ungesema? Mti haukuongea. Lakini yawezekana kipindi kile ulikuwa sio msimu wa matunda. Kwani Yesu hakujua kwamba huu sio msimu wa matunda? Lakini njaa zake Yesu alikuja ule mti, anaona mti matunda hakuna. Akauambia, wewe mti, nakwambia kuanzia leo hakuna mtu atakayekuja kwako akachuma tunda. Yesu ameondoka, ule mti ukanyauka. Hivi unadhani kwa nini Yesu aliunyausha ule mti? Kwa kukosa matunda. Let me tell you, that was not a tree. Ule haukuwa mti. Amen. It was you. Ule haukuwa mti, bali ulikuwa wewe. Wewe kama mzabibu mwitu uliyepandwa kwenye mzabibu halisi. Yesu akija kwako, akiona ndani yako hauna matunda, akiondoka wewe unanyauka. Akiondoka wewe unanyauka. Sasa Wayahudi wote walipotazama waliuangalia mti, lakini fahamu ya kwamba Yesu ameulani ule mti akitoka kwenye sinagogi. Ningekufundisha kikubwa zaidi, lakini sio hicho leo. Haleluya. Sasa kwa Yesu kuulani ule mti kwake ilikuwa hekima. Wanadamu wakaona upumbavu. Wakaenda kumwambia, Bwana, ule mti pale ulioongea nao, hivi tumetoka dakika hii ule mti umenyauka. Yesu akauchuna. Wayahudi hawakuelewa kwamba alikuwa anawaambia wao, nikija kwako nikaona hauna matunda, maana yake hauna huduma. Yaani wewe sio mwinjilisti, wewe sio mchungaji, wewe sio nabii, wewe sio mtume, huna tunda lolote kwenye mwili wa Kristo. Yesu akichomoka unanyauka. Na hakuna mtu atakayekuja kupata msaada kwako kwa sababu huna matunda. Hata mgonjwa akija kwako hawezi kupata msaada. Kwa nini? Huna matunda. Sasa yeye kutolea mfano kwenye mti kwake ilikuwa hekima. Waliotazama wakaona upumbavu. Hebu sema, Bwana Yesu, katika jina lako lenye nguvu, lenye uweza, lenye mamlaka, ninaomba leo kila hekima uliyoikusudia kwenye maisha yangu, E Bwana, E Bwana, ninaomba leo, ninaomba leo kwa jina la Yesu, ewe hekima, ewe hekima, toka kwa Bwana, njoo kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, niondolee upumbavu uliokaa kwenye ufahamu wangu kuanzia leo. Ewe ujinga, ewe upumbavu, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo. E Bwana, ninaomba hekima yako itende kazi ndani yangu, nami nisiwe mpumbavu. Kwa jina la Yesu, amen.